Lakini ndugu zangu, mi naona Tanzania yani ni kama tumeambiwa sisi wenyewe ndo tuandae mashindano haya.
Hivi Wakenya mnajua kwa nini Tanzania inapenda ligi yao kushinda sisi Wakenya? Mnajua kwa nini? Sikia sababu hapa, sikia.
Kiukweli ndugu zangu, marafiki zangu wa Kenya wakiamka asubuhi wao wataongea Ruto Raila, Ruto Raila.
Msijifanya mjasikia. Acha nirudie Wakenya. Acha nirudie, sikia tena.
Ndugu zangu, marafiki zangu wa Kenya wakiamka asubuhi wao wataongea Ruto Raila, Ruto Raila.
Inauma sana, inauma. Yaani Tanzania wanajua shida yetu kutuliko sisi. Hiyo ni Wasafi FM ya Tanzania, wanajua shida ambayo sisi tunapitia kama Wakenya. Eh? Na profesa alikuwa amesema. Profesa kumbe alikuwa anajua hii mambo.
Kila siku redio siasa, asubuhi siasa, saa 6 siasa, jioni siasa.
Mechi zao ukienda hiyo dabi yenyewe ina watu sijui 300.
Hey, Tanzania umeamua kutuambia ukweli jamani. Mpaka unajua dabi bana, unajua mashabiki wangapi wanakuja kwa dabi. Gor Mahia ikicheza na AFC Leopards, wanajua ni mashabiki wangapi wao wanakuja kwa uwanja jamaa.
Kabisa kwamba Tanzania katika East Africa na wakati mwingine hadi Central, sisi ndio tunaelewa nini maana ya football. Hata klabu zetu hizi mbili.
Enyewe Kenya tunaelekea babaya. Yaani mpaka Tanzania wanajua what is football. Sisi hatujui. Sisi hatuelewi. Jamani.
Hata klabu zetu hizi mbili zinaufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, watu wanajaa wenyewe, majirani wanatushangaa tumeconcentrate sana na Football.
mpira.
Huyu jamaa tuambie ukweli sana bana. Anatuambia ukweli. Mpaka anasema sisi watu tunashangaa. Tunabung'aa. Tukiona Simba wakijaza stadium, watu tunashangaa jamani. Huyu jamaa tuambie ukweli. We.
Mpira hauna msisimko. Tofauti ni moja tu, wenzetu bado ligi za Ulaya zimedominate kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Kenya na Uganda ukienda ni Arsenal, ni Manchester United, ndiko ambako vurugu zao kubwa zimejikita huko.
I doubt him. I doubt him. I doubt him.
Hapana, hapana, hapana. Tuache kudoubt, tuache kudoubt. Wacha tuchukue example mbili. Nataka nichukue Samuel Steven ambaye ni mkazi wa Tanzania na ni shabiki wa Yanga damu, pamoja na Austin Muigai ambaye ni mkazi wa Kenya na ni shabiki wa Chelsea damu. Acha tuone kama ni ukweli huyu jamaa anasema kwamba sisi ligi za Ulaya zinatutawala. Tuone hii.
Unaona ule ni mchezo mzuri? Ule unaona ni mchezo mzuri? Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma.
Labda na wengi ni mafans wa Manchester United. Na acha niwaambie, fans wa Manchester United, ile kitu inaenda kuwafanyikia. Mambo ni matatu. It's either mpigwe ama mnunue referee na bado mpigwe, na msipopigwa mimi mwenyewe ndio nakuja kuwapiga. Don't tell me things that are sijui ati yetu tulibuy Caicedo, sijui nini, Enzo, sijui ati Chelsea tumefungua salon nje ya stadium. Msiniongeleshe vitu za ujinga nyinyi.
Hata ukijaribu kutazama vilabu vyetu ambavyo vimepanda daraja msimu huu tu, kuna uwezekano mkubwa vikawa na following kubwa kuliko vilabu vikongwe vya Kenya.
vya Kenya na Uganda.
Doubt him. I doubt him. I doubt him.
Huyu jamaa anaendelea kutuchoma bana, anaendelea kutudunga na mkuki. Anasema kwamba kilabu ambayo imepandishwa daraja ya Tanzania ina followers wengi kushinda kilabu ambayo imekuwa kwenye ligi ya Kenya. Tuache kudoubt hiyo. Tu confirm ama nini? Nachukua kilabu moja ambayo imepandishwa daraja huu msimu Tanzania, kilabu ambayo inaitwa Mashujaa FC na kilabu ya Kenya ambayo imekuwa kwenye ligi imekuwa tu. Nataka tuone nani ako na followers wengi. Natumia Facebook tu. Acha tuangalie Mashujaa wa Tanzania na Tusker ya Kenya kwenye Facebook. Nani ako na followers wengi ndio tujue huyu jamaa anasema ukweli, anatuonea ama ni nini?
Hiyo ni kweli sio kweli? Hiyo ni kweli sio kweli? Hiyo ni kweli sio kweli? Hiyo ni kweli sio? Mimi naunga yeye mkono.
Sisi hatuna nguvu.
Jamani, umesikia hayo Wakenya jamani, Wakenya tutafanyaje jamani? Watanzania washatujua, wamejua siri zetu. Ai. Kwanza wamesema sisi hatupendi mpira wetu, tunapenda siasa. Kila siku Ruto Raila, Ruto Raila. Wamesema, umesikia kwenye video, alafu wamesema sisi hatusapoti timu zetu. Mwenyewe umejionea, nimekuonyesha video mwenyewe umejionea. Alafu wamesema kwa mitandao ya kijamii hatufollow timu zetu, tunafollow Arsenal, tunafollow Chelsea. Imagine timu ambayo imepanda cheo huu msimu inaitwa Mashujaa Tanzania ina followers wengi kushinda Tusker ambayo imekuwa kwenye ligi jamani misimu zote. Ah jamani.
Kama una maoni tofauti na hawa jamaa wa Wasafi FM, comment pale chini. Follow, like, subscribe, comment. Nataka tuanze mjadala saa hii. Kenya na Tanzania, nani ambao wanapenda mpira? Maana Tanzania wamesema sasa hata hii AFCON iende tu Tanzania, maana Kenya hata hatujui maana ya football ni nini. Jamani, naitwa MC Kasib the Cable na nimekuwa na connect tu kidogo tukombee Kenya na Tanzania, na nyinyi wenyewe mmejionea. Wametupiga 10-0 na nimeenda.
Lakini ndugu zangu, mi naona Tanzania yani ni kama tumeambiwa sisi wenyewe ndo tuandae mashindano haya ukilinganisha na majirani zetu Kenya na